Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kukutwa na unga wa madawa ya kulevya na silaha mbili aina ya AK47 na bastola ndogo aina ya revolver. Usipotoa maelekezo ya kutosha, utahukumiwa kunyongwa na faini ya shilingi milioni 10.
Yaani ninyongwe na faini nitoe, ina maana mimi nalipia kifo changu. We wakili unaing'ofa, hebu agiza maaskari wakuletea limao ulambe.
Ebu kimya wewe! Hapa uko mahakamani, sio kwako. Hauruhusiwi kuongea chochote mpaka sasa hivi. Hapo ulipo inabidi utulie. Una makosa, utaongezewa makosa. Hebu wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu kwa kunipa nafasi hii. Nitaanza na maswali kwa mshtakiwa, maana ana kesi mbili na mashahidi wapo pia, baadhi yao watatoa ushahidi. Ndugu Yombo Manumbu, mnamo tarehe 10 Juni ulikuwa wapi?
Hiyo siku nilizimia, sikumbuki chochote.
Unakumbukaje kama ulizimia alafu vingine usikumbuke?
Kwani nilizimilia makaburini? Si nimezimia kwa watu wakanipeleka hospitali, au kwa mawazo yako mimi niliokotwa na mabubu hawakuniambia kama nilizimia? We wakili vipi?
Ah, unajichomoa fyuzi, utajaa tu. Ehe, ulizimia ukiwa wapi?
Nilizimia nikiwa nimepigwa na butwa.
Yaani ulizimia ukiwa maeneo gani? Oya, tusipotezane muda, tutakuongezea kesi. Wewe hujui kama hapa ni mahakamani? Hebu jibu ulichoulizwa.
Jamani, mbona kufokeana? Kwani kosa liko wapi eh? Nilikuwa maeneo fulani hivi, ghafla nikasikia milio ya risasi nikazimia.
Hapana, huo ni uongo bwana, huo ni uongo, hakuna. Hakimu, huyo bwana siku ya tarehe 10 Juni alikuwa airport na ndo siku aliyokamatwa na madawa ya kulevya. Baada ya kukamatwa, tukaelekea kwake, tukakuta pia mbali na madawa ana silaha kaficha ndani. Yombo Manumbu, ni kweli au sio kweli?
Amjui kama ile siku hamkunipa nafasi ya kujitetea. Mlinibeba kama kifaru kimetoroka, mnakiwaisha mbugani. Nikafika polisi, sijapumzika, vilungu hivyo, yaani vilungu vinaisha. Naulizwa maswali, wewe unaweza kujibu na maumivu. Mimi ile siku nilibeba ngano. Kuna mzungu nikagongana naye, kumbe kamzigo tulibadilishana. Yule mzungu ndo alikuwa anauza hayo mambo, so mimi
Wewe ngano ulikuwa unaenda unapeleka wapi?
si nilikuwa naenda kupika chapati za kumimina Amerika.
Na vipi kuhusu silaha zilizokutwa ndani kwako?
Zile za ulisi. Mama yangu alikuwa mama ntilia, akaniachia kama ulisi.
Kwa hiyo hizo silaha mama yako alikuwa anatumia kurogea mboga au kupikia ugali?
Alikuwa anatumia kudai madeni kwa watu walikuwa wabishi kulipa.
We zunguka tu, ila utajaa. Hebu shahidi jirani yake Yombo, panda kizimbani.
Jamani, sina mazoea na watu, narudi usiku, shishindi nyumbani, lakini nina majirani, ila wambea wanabize.
Asante sana ndugu wakili. Nakumbuka ilikuwa saa 8 ya usiku. Nikasikia kama nje kuna watu wanarumbana. Nikachungulia dirishani, nikaona jirani yangu anabishana na watu. Ghafla nikaona akatoa risasi, akawaambia haya ni madawa yangu na hapa ni kwangu, kwa hiyo ondokeni. Wakawa wameondoka kama ameingia ndani. Ndio mimi nikapiga simu polisi, mkaja. Kumbe katoka usiku huo huo. Baada ya wiki moja ndo nasikia amemkamata.
Yaani kumbe wewe ndo uliyenichoma eh? Yaani saa 8 usiku uko macho, unafanya nini wewe fisi mdangaji?
Oya, usipokee mashahidi.
Nawafokea. Yaani kunyongwa ni nyongwe, bado nisitoe cha moyoni eh? Natoa mwisho mwisho.
Kutokana na maelezo yaliyotoka pande zote mbili, inaonekana mshtakiwa ana hatia na atanyongwa usiku wa saa 7 kwenye chumba maalum, na faini kabla ya kunyongwa lazima atoe shilingi milioni 10.
Yaani mnaninyonga usiku, mna roho za kwa nini kwa kweli? Yaani mnaninyongea gizani ili nisimuone hata Israeli. Cha kujitetea mimi sina, ila nina wazo. Kwa nini msiniache mimi nimalize mzigo wangu ule, nikaenda kumalizia, nikala bata za mwisho mwisho, alafu mje mnikamate? Maana miaka imeshanilamba kaline, uzee umenipiga na kitu kizito kichwani. Ina maana hata mkininyonga hamnikomoi.
Utatoa shilingi milioni 10 kama faini au utatoa shilingi milioni 50 na upunguziwe adhabu.
Milioni 50 IST 5, mkaninyonge tu.